Yuko wapi mwombaji leo ambaye angejidhabihu siku 5 bila kula na kunywa? Maana wengi akiomba yale masaa siku 3 tena za kufungulia inakuwa masaa 2.5 za kufungulia saa 6 usiku, huku anakunywa na tumaji, mara naweka na science nitapata asazi mwingine matumbo ya. Sasa maana yake ni hivi, kumbe kwenye maombi wakati mwingine unachohitaji kuomba ni kitu kikubwa sana mbele za Mungu, kama yale manunuzi ya kitu kikubwa, alafu unapeleka maombi madogo, kwa mfano ya mauzo ya basikeli. Mnielewe ninapoongelea jambo la maana. Mimi nimekaa kanisani siku 183, miezi 6 ninalala kanisani, naletewa chakula kidogo usiku na maji ya kunywa. Miezi 6 huko kanisani unamtafuta Mungu. Nimelala kanisani siku 90, miezi 3. Nimelala kanisani miezi 4, siku 120, unamtafuta Mungu. Kwa hiyo kwenye maombi, kwenye jambo kubwa gumu, kumbe maombi yake yasiwe pungufu. Si, yani ni kama yale mauzo, vitu vya kununua. Nimechukua siku za maombi siku 2556, miaka 7 masaa 12. Kila siku asubuhi unatoka nyumbani unakwenda kanisani. Unatoka saa 1 za jioni, saa 1:30, saa 2 ama saa 2:30 kuja kunywa chai. Na nimewahi kukaa mlimani mwaka 91 mwezi wa kwanza mpaka 95 mwezi wa 8. Ila Jumapili kwenda kuja kusalimia familia, kuangalia familia, nikitoka kanisani narudi kulala kanisani, ambako kanisa lilinijengea kibanda, ninautafuta uso wa Mungu. Sasa shetani amepanda watu walipolala usingizi, akaja tu akapanda, ndio amepanda maneno mengi. Tumekuwa na maneno mengi ya kuongea na kujitetea kuliko kuiangalia Biblia inasemaje. Tumekuwa na maneno mengi ya kujihalalisha kuliko kuisikiliza Biblia inasemaje. Haya maneno yetu hayana maana mbele ya Yesu. Kujitetea kwetu hakufi. Yesu anataka uwafate neno lake, sio yale maneno ya kujieleza tulionayo, sio maneno ya kujitetea, sio maneno ya kujihalalisha. Hayo tunapoteza muda wetu. Tusipoifuata Biblia tutazikwa tungali hai. Biblia inasema kipofu anayemwongoza kipofu mwenzake watadumbukia shimoni. Kwa hiyo leo ndio tunadumbukia shimoni hivyo. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, jitukuze, litukuze jina lako, litukuze jina lako. Kwa ukuu na nguvu litukuze, tamalaki mwenyewe, jifunue katikati ya watu wako. Ukuu, nguvu, utukufu, utakatifu, ukamilifu, uaminifu, wokovu, ukaribu, nuru, hukumu, macho na mfalme Jehova. Hukumu na maajabu na mfalme mtakatifu wa Israeli, jitukuze mwenyewe katika jina la Yesu wa Nazareti. Amina. Amani ya Bwana Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Amina. Ninakwenda kukuletea neno la Mungu katika jioni ya leo. Msomaji ni Mchungaji Herman Andrea. Mchungaji Herman Andrea. Bali nakwenda kukuletea ujumbe huu. Na namba yangu ya simu ni 0769617774. Kwa hiyo naona utakuwa pamoja nami katika jioni ya leo katika ibada hii. Haya, tunakwenda kusikia neno la Mungu katika Isaya sura ya kwanza mstari wa 18. Neno la Mungu inasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Sasa neno la Mungu linaposema njoo tuseme, ni Mungu anataka kusema na wanadamu. Hii kwa wengi kweli nimekutana na watu wengi mbalimbali wameongea naye. Mungu ni nani yako kiuhusiano, ni nani kwako? Mwingine anasema, mwingine anashindwa kuelewa, mwingine anasema tu Mungu ni roho, mwingine nini? Kimahusiano anasema baba, baba. Unaamini Mungu ni baba eh? Na baba Ni mzazi yeye. Huwaga mzazi anaongea na familia na watoto wake, ndio. Je, umewahi kuisikia sauti ya Mungu popote pale? Kwa hiyo mtu tu atakwambia kwenye mahubiri ndio sauti ya Mungu. Mwingine kwenye Biblia inapohubiriwa ndio sauti ya nini? Ya Mungu. Sasa tusimame hapo tujifunze kama kanisa la leo. Sawa, Biblia ni sauti ya Mungu, ila sio kwamba mahubiri yote ndio sauti ya Mungu, hapana. Biblia ndio sauti ya Mungu, na si kwamba kila anayehubiri kwenye Biblia ni sauti ya Mungu, hapana. Unaona, hata kama akibeba Biblia, kubeba Biblia haina tatizo, kwa sababu na walevi wako wanabeba Biblia, wachawi, wazinzi, wevi, vibaka, wadanganyifu wote wanabeba Biblia. Biblia ni kitabu ambacho hakijakataa kubebwa na kusomwa na yeyote yule. Unaona, vitabu vingine ndivyo huwa vinakataa, kwamba labda uliishia form 2 alafu ubebe kitabu cha kusoma elimu ya shahada, utashindwa kuielewa kwa sababu hujafikia huko. Unaona, hicho kitabu kimekataa. Unasikia? Ila sasa Biblia haijakataa kusomwa na yeyote yule, na wa dini yoyote yule, wala rangi haijakataa. Ila sasa utakaposoma utaielewa. Tunakuta kwenye Biblia, kwenye Matendo ya Mitume, Filipo yule towashi alipotumwa kumhubiri yule waziri wa Kush wa Ethiopia. Unaona, alipokuwa akirudi kutoka Yerusalemu, alikuwa ni msomi kwa sababu alikuwa ni waziri wa hazina, leo tunaita waziri wa fedha. Aliulizwa na Filipo, je, hayo unayosoma unayaelewa? Alikuwa anasoma habari za nabii Isaya. Unayosoma unayaelewa? Alikuwa ni msomi kwa sababu hayupo waziri wa darasa la 7, hata darasa la 12 leo hayupo waziri wa namna ile. Maana waziri ni mtu ana elimu ya juu. Pamoja na elimu ya juu na uongozi serikalini, lakini alikuwa haelewi sana ni nini hiyo anayosoma inaeleza nini. Ndio akasema, nitaelewaje mtu asiponielewesha? Unaona? Kwa hiyo yeye kidogo alikuwa na ufahamu wa kutaka kujifunza tofauti na sisi tulivyo leo. Tulivyo leo hatutaki kujifunza. Mtu angeweza kuridhikia sehemu moja ama ya mtumishi wa Mungu aliyemzoea. Tunakuja kusikia Biblia ni neno la Mungu, ila kwamba ni neno la Mungu ulielewe, usimame kwenye ile kweli yenyewe. Maana ya kweli ni kila neno linaloelezwa kwenye Biblia ulishike kwamba ni hakika. Unaona, kila neno linaloongelewa na Biblia. Tenda hivi, tenda kweli, usitende hivi, usitende kweli. Kama simama, simama kweli. Kama kaa, kaa kweli. Kama tembea, tembea kweli. Unasikia? Ndio ile kweli. Amani ya Bwana Yesu iongezeke kwenu. Kwa hiyo sasa, kama nasema njooni tusemezane, asema Baba. Sasa Mungu ni baba kwa walio watu wake. Biblia inasema msimuite baba duniani, ndio ingekuchanganya kabisa. Msimuite mtu, ilikuwa na maana kwamba kwenye baba yupo baba wa mwili kwenye Injili ya Yohana sura ya kwanza. Unaona kwamba anayezaliwa si akuzaliwa Yesu kwa mapenzi ya mwili wala ya mtu. Kuna baba wa imani anayekufundisha imani fulani, huyo ni baba wa imani. Kuna baba wa kazi anayekufundisha kazi fulani. Baba wa rohoni ni Mungu. Biblia inasema roho huzaa roho. Roho huzaa nini? Ni roho. Sasa kama Mungu ukimsikia mtu, je, wewe una uhusiano na Mungu? Ndio. Nini? Anasema labda ni Mkristo, mwingine angesema ni mlokole, mwingine angesema yeye ameshika siku sana, mwingine angesema hivi. Lakini kama unaamini Mungu ni baba yako, na baba huwa anaongea na familia kwa sauti ya kusikilikana. Kwa sababu Biblia imekuwepo zama na zama na maandishi yalikuwepo miaka mingi. Pamoja na maandishi bado watu walisikia Mungu akiongea kwa sauti. Ndio shida inakuwa hapo. Kwa sababu Biblia ipo, ndio ni neno la Mungu, maandiko ni neno la Mungu. Lakini pamoja na hivi ni neno la Mungu, bado kama Mungu mwenyewe kwa njia ya Roho Mtakatifu waga anaongea kwa sauti na watu. Anaongea na sauti na watu. Hata kwa nani kwenye tunakuta mpaka kwenye Matendo ya Mitume tunamkuta yule Sauli wa Tarso ambaye baadaye alikuwa mtume Paulo.
Akasikia sauti inamwambia, Sauli, Sauli, namwita, mbona unaniuzi? Biblia ilikuwepo, hakusoma kwenye Biblia sehemu yoyote, lakini akasikia sauti na akauliza, wewe ni nani naye kuuzi? Akaambia, mimi ni Yesu wa Nazareti naye niuzi wewe, lakini simama uende ukaambiwa utakayokupa. Unaona? Kwa hiyo Mungu bado anaongea na watu leo. Ila sasa ni mpaka utembee kwa ukamilifu wake, kuifuata kwa ile kweli, uamini kwamba kweli Mungu anaongea. Na hapa anasema njoo tusemezane. Kwa hiyo maana kwamba anawahimiza watu waje waongee na Mungu. Kuongea kwa njia ya maombi, kwamba sehemu kubwa kwa waombaji, maana kuomba ni kuongea. Kuomba ni kuongea. Na bahati nyingine mbaya kabisa leo ya kwamba tunapoomba tunafumba macho. Hii iliingizwa na maaskofu tu baadaye makanisani, lakini kwamba ili mtu anapoomba awe na mwelekeo mmoja. Lakini kwenye Biblia haijasema kwamba mkiomba mfumbe macho. Maana kuomba ni kuongea, ana kwa ana unaongea na fulani. Je, kama mama anaongea na mume wake, waga anafumba macho wakati wa kuongea? Je, kijana anamwambia baba yake mzazi, nahitaji fizi, mwalimu amesema fizi ya shule, atafumba macho? Wakati mwingine dereva anaweza kusikia hamu ya kuomba huku anaendesha gari. Vipi kama atafumba macho na chombo kile? Maana kuomba, kuongea ni kuomba. Sasa nasikia aombe, lakini yuko kwenye chombo. Itakuwaje kama akifumba macho? Wakati mwingine mama yuko jikoni anasikia hamu ya kuomba huku anapika. Vipi kama atafumba macho anapika? Kwa hiyo hii tuliingizwa, ndio watu hatuikatai, watu naye kwa sababu tuliipokea. Ila sasa leo tunaweza kuongea kwamba jinsi ambavyo ungeomba kwa masaa matatu matano ama mpaka matano, kinywa kinaongea. Kwa hiyo kama utafumba macho utachoka, ila sasa utasababisha usingizi. Ila ya kanisani ndio tumealisishwa tufumbe macho. Tunakuta Yesu wakati anaomba akasema, nakushukuru Baba, akainua macho mbinguni, nakushukuru Baba kwa nakushukuru Baba. Wakati anabariki mikate na samaki akainua macho, hakufumba macho, kwa sababu alijua anaongea na Mungu Baba yake. Kwa hiyo nisikupangue kwenye elimu ya kufumba macho, enenda nayo, lakini sio kwamba ndio Mungu anakusikia. Nataka kukufundisha jinsi ambavyo unaweza kuongea masaa matatu, manne, matano, kichwa kinaongea bila kuchoka, unaongea na Mungu wako. Hiyo sasa usifumbe macho. Kanisani ulivyorisishwa, fumba macho. Unasema haya, njoni tusemezane. Mungu anataka tuombe. Yesu aliwaagiza akasema, haya niwaambie, nawaambia nyote, kesheni. Na kuomba tulikozoea kanisani kwa dakika 2, huko ni hakusikiwi. Mnafika muda wa kuomba, huko vyombo vinalia, vinaunguruma, wanakwaya hawataki kuomba, yupo kwenye kinanda, kwenye vyombo, ni mnapoteza muda. Na maombi ya mtu mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Kwenye Injili ya Yohana sura ya 9 inasema twajue ya kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi. Kwenye Zaburi Biblia inasema kwenye Zaburi, ondokeni kwangu ninyi mnyote mtendao uovu. Kwa hiyo maombi ya mtu mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu na ni machukizo mbele za Mungu. Sasa kila maombi unapoenda mbele za Mungu, ile ya kwanza ujitakase. Amesema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu. Sasa kwa nini hapa iliandikwa zijapokuwa nyekundu? Wakati Biblia inaandikwa mwaka 52, Kiswahili cha wakati ule ilikuwa ni enzi za mkoloni Mwingereza aliyetawala Afrika Mashariki. Kwa hiyo kwa Kenya, Tanzania na Uganda bendera ilikuwa ni nyekundu ya Afrika Mashariki ya Mwingereza. Kwa hiyo ndio wakaelekezwa ile bendera kwamba zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa nyeupe kama theluji. Theluji wanaoifahamu mlima Kilimanjaro ama wameenda kuingia kote wakakuta theluji nyeupe. Kwa hiyo tu ilikuwa ni mifano ya wakati wanatafsiri. Ila ni hivi, ile dhambi aliyo nayo mtu Kumbe uelewa anaposema hili kifungo cha Biblia ni kwamba dhambi aina yoyote husameheka. Anasema ijapokuwa nyekundu, kwamba dhambi ulioharibu kweli kweli, umemwaga damu, umefanya ni husameheka. Ndio ana maana ile kwamba, ila sasa, kwa hiyo utakapomwendea hakikisha umesamehewa kwanza. Hakikisha umesamehewa. Na Yesu alipowaponya wagonjwa aliwasamehe kwanza. Akasema umesamehewa dhambi zako. Ndio akaangalia mambo ya mwili. Anaanzia Mungu anataka uanzie rohoni. Ndio anzie roho. Kwa hiyo unapomwendea Mungu uanzie kwanza kutakasa moyo wako na kumwambia Mungu nisamehe, usijihesabie haki. Na mtu asikwambie unakaa unatubutubu nini. Hakuna mwanadamu yeyote ambaye angeweza kusimama mbele za Mungu kwa haki yake mwenyewe. Tunaipata haki kupitia kwa Kristo Yesu aliye mwenye haki. Kwa hiyo tunadai ile damu ya Bwana Yesu, kwa sababu Biblia inasema kwenye Ufunuo wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Kwa hiyo damu ya mwanakondoo ndiyo ile kujitakasa. Na Biblia inasema na mtakatifu nazidi kujitakasa kwenye Ufunuo. Na mtakatifu nazidi kufanya. Kwa hiyo unajitaka ili kwamba maombi yapate kibali, hapa ninakwenda kusimama. Ili maombi, kwa sababu maombi ya wengi hayana kibali mbele za Mungu kwa kushindwa kujitakasa kwanza. Anafikia tu kuanguka kuomba. Wakati mwingine amefunga anaanguka kuomba. Unaona, kumbe hayo maombi yana nguvu ndogo. Biblia inasema simba aungurumaye kama mshitaki wetu, hushitaki watakatifu, kwa sababu anaangalia udhaifu wake. Wapi ulikosea siku fulani ukashindwa kujitakasa, wapi ulikosea siku ukashindwa kujitakasa. Kwa hiyo anapitia hoja ile kukushtaki kwa Mungu. Kwa hiyo utakuta maombi hayaendi, yanazimwa. Ukijitakasa kwanza, kwa hiyo shetani akija anakuta moyo wako umefurika kwa damu ya Yesu, anaogopa na kukimbia. Kwa hiyo maombi yako ndio yataenda kirahisi. Lakini Biblia inaposema kwamba ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma kwenye Wathesalonike ya kwanza, Wathesalonike ya kwanza, na katika Luka 18 inasema wala msikate tamaa. Kwenye maombi hatupaswi kuchoka mpaka kuhakikisha kwamba umekipata kile unachoombea. Tunakuja sasa ile bahati mbaya ya muombaji na kwenda kutoa mfano, na kwenda kutoa mfano. Sasa basi, kwenye kitu cha manunuzi ama mauzo, kwenye kitu cha mauzo, labda kama baskeli ile sport zile ndogo ndogo inanunuliwa shilingi 140,000, mfano 140,000. Nafundisha kuhusu maombi. Alafu sasa kuna labda Sanroji pikipiki ya 2,400,000 ama 500,000 pikipiki. Na kuna gari ile gari ndogo Tanzania kununuliwa labda ya mauzo ya milioni 27. Uiagiza kutoka Japan kule gari ndogo ya milioni 27. Sasa mauzo ya baskeli ya 140,000. Juhudi ya kuipata 140,000 ni kazi nyepesi. Ni kazi nyepesi. Ila juhudi ya kuipata pikipiki Sanroji ambayo mauzo yake labda ni 2,400,000 ama 500,000 ama 300,000, yenyewe ni kazi nzito kidogo. Ila juhudi ya kuipata gari ya milioni 27 ni kazi ngumu po. Kwa hiyo sasa, kumbe tatizo linakuja hivi. Una pesa ya baskeli unakwenda kuuliza pikipiki, kununua pikipiki, ila pesa yako ni 140,000. Sasa huyo muuza pikipiki atashangaa, pikipiki kiasi gani? Shilingi kadhaa. Una shilingi ngapi? Ni laki. Atakuona kama akili yako imepungua. Unaona? Mwingine ana pesa ya pikipiki ya Sanroji hiyo, anakwenda kuuliza gari ya milioni 27. Hiyo pia una kiasi gani wewe? Nina elfu milioni 2 na laki, anakushangaa. Sasa maana yake ni hivi. Kumbe kwenye maombi wakati mwingine unachohitaji kuomba ni kitu kikubwa sana mbele za Mungu, kama yale manunuzi ya kitu kikubwa, alafu unapeleka maombi madogo, kwa mfano ya mauzo ya basikeli. Mnielewe ninapoongelea jambo la maana. Mimi nimekaa kanisani siku 183, miezi 6 ninalala kanisani, naletewa chakula kidogo usiku na maji ya kunywa. Miezi 6 huko kanisani unamtafuta Mungu. Nimelala kanisani siku 90, miezi 3. Nimelala kanisani miezi 4, siku 120, unamtafuta Mungu.
Kwa hiyo kwenye maombi, kwenye jambo kubwa gumu, kumbe maombi yake yasiwe pungufu. Si, yani ni kama yale mauzo, vitu vya kununua. Nimechukua siku za maombi siku 2556, miaka 7, masaa 12. Kila siku asubuhi unatoka nyumbani unakwenda kanisani. Unatoka saa 1 za jioni, saa 1:30, saa 2 ama saa 2 usiku kuja kunywa chai. Na nimewahi kukaa mlimani mwaka 91 mwezi wa kwanza mpaka 95 mwezi wa 8. Ila Jumapili kwa kuja kusalimia Biblia, nani familia, kuangalia familia, nikitoka kanisani narudi kulala kanisani, ambako kanisa lilinijengea kibanda, ninautafuta uso wa Mungu. Sasa kwenye mambo makubwa magumu ndio tumekosa kujihurumia. Yesu alisema ombeni bila kukoma, ombeni msikate tamaa. Kukosekana kwa maombi imesababisha kanisa kuporomoka. Biblia inasema kwamba watu walipolala usingizi, akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano, kwa sababu tulikuwa tumelala usingizi. Kukosekana kwa maombi ya nguvu kibiblia ni kulala usingizi, ambako tumesababisha shetani alete matatizo yake kanisani. Uzinzi we mkubwa kanisani, uongo we mkubwa kanisani, uchawi we mkubwa kanisani, nyumba zivunjike sana, wanawake kila siku wanaachika. Unaona, acha ya kuharibu mimba, acha ya operation nyingi. Unaona, acha operation nyingi kwa kina mama, acha magonjwa ndio imekuwa saratani kubwa, mpaka unashindwa kujua hii nguvu ya Mungu ya uponyaji iko wapi leo. Polio ndio imekuwa tishio kanisani, kisukari tishio, presha tishio. Leo nguvu ya Mungu aliye hai atuponyaye iko wapi? Na anasema nitaondoa magonjwa katikati yenu. Anasema mimi ni Bwana niwaponyaye. Kumbe kwenye maombi yetu ni ile kama mauzo, kitu cha manunuzi, kwamba tunataka kwamba apone mgonjwa wa polio ambao ni ugonjwa wa shida na matibabu yake ni makubwa, na kama ni Tanzania ni ya shida. Akienda Afrika Kusini milioni 30 anakuja amepona afadhali. Unaona, tunakwenda na nguvu ndogo ya maombi. Wa saratani mpaka hata Ulaya, Amerika hawajapata jibu la kuitibu saratani. Na huyu Williamson mgunduzi aliyegundua alimasi mwadui alikufa na saratani. Na pesa ndio mpaka serikali ya Uingereza walishangilia kwamba ameitajirisha, kila alikufa na saratani. Kanisa leo liko wapi? Mikesha ya leo ndio inakuwa ni mbwembwe. Wameenda kukesha saa 6, saa 6 ndio wanarudi, kesho tunaamkia kazini. Leo, na huko sehemu kubwa inakuwa ni kwaya. Yuko wapi mwombaji leo ambaye angeomba kinywa kikaongea masaa 3, masaa 4, masaa 5? Yuko wapi? Yuko wapi mwombaji leo ambaye angejidhabihu siku 5 bila kula na kunywa? Maana wengi akiomba yale masaa siku 3 tena za kufungulia inakuwa masaa 2.5 za kufungulia saa 6 usiku, huku anakunywa na tumaji. Mara naweka na science litapata asazi mwingine matumbo ya shetani amepanda watu walipolala usingizi, akaja tu akapanda, ndio amepanda maneno mengi. Tumekuwa na maneno mengi ya kuongea na kujitetea kuliko kuiangalia Biblia inasemaje. Tumekuwa na maneno mengi ya kujihalalisha kuliko kuisikiliza Biblia inasemaje. Haya maneno yetu hayana maana mbele ya Yesu. Kujitetea kwetu hakufi. Yesu anataka uwapate neno lake, sio yale maneno ya kujieleza tulionayo, sio maneno ya kujitetea, sio maneno ya kujihalalisha. Hayo tunapoteza muda wetu. Tusipoifuata Biblia tutazikwa tungali hai. Biblia inasema kipofu anayemwongoza kipofu mwenzake watadumbukia shimoni. Kwa hiyo leo ndio tunadumbukia shimoni hivyo. Kila mtu anasema naenda mbinguni, na ukimwambia sasa mimi napasua mawingu, wewe kapasue kuni, sio mawingu. Kapasue kuni sawa, ila sio kupasua mawingu naenda mbinguni. Watu wa Mungu, tutafakari njia zetu, kwa sababu Biblia inasema zitafakarini njia zenu. Kwenye Malaki tumeambiwa tuzitafakari njia zetu. Kwenye mambo ya dunia Injili ya Luka sura ya 16 inasema kwamba wana wa ulimwengu huu kwenye kizazi chao chenyewe wana hekima kuliko wana wa nuru. Kwenye elimu ya dunia, watu wa dunia angejijua kwamba shuleni, darasani alikuwa na uwezo na kiwango gani cha uelewa, somo gani ilikuwa inamshinda. Unaona, atajua tu, atakwambia somo fulani mimi ilikuwa inanishinda, mara nyingi alilirudia. Unasikia, alijua udhaifu wake. Kwenye elimu ya duniani tunajua upungufu wetu. Mtu angesema mimi afya yangu mara nyingi nasumbuliwa na malaria, mwingine mara nyingi nasumbuliwa na kisukari, mwingine mara nyingi nasumbuliwa na pressure, anajua. Ila kwenye ulimwengu wa roho, kwenye mambo ya imani ya kibiblia, ni mtu anajiona yuko hai, yuko salama, na afya kamili ya rohoni. Hawezi kwenye dunia ndio anajua upungufu wake. Angesema hata mtaji alio nao, angesema kiwango cha mtaji wangu ni kiasi kadhaa kwenye biashara, ila kwenye mambo ya imani anakwambia mimi niko sawa kabisa. Sawa, uko sawa. Dhehebu naloabudu linaamini kuwa wake wawili, kwa sababu amekuta kwenye Biblia fulani alikuwa na wake wengi. Sulemani, Daudi alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa na wake wengi. Je, ilikuwa ni muda gani? Mwingine angebaki ameshikilia ile siku akasema Yesu alitembea siku fulani kuanzia bustani ya Edeni, walikuwa ni mapacha mawili, waka siku fulani ya Juma, muishike tena, ndio muishike, ndio siku ya saba takatifu. Ni hivi kutembea na Mungu wala kumjua Mungu sio siku takatifu ya saba, hapana. Mnisikilize. Maana Biblia inasema mtu asiwahukumu kwa siku wala mwanadamu asiwahukumu. Ijapokuwa siku ya kuabudu kweli ipo na tumeporomoka kibiblia, ilipaswa kila siku tu twende kanisani tukaabudu. Ndivyo kanisa la kwanza walivyokuwa, walikuwa na nguvu ya Mungu. Biblia inasema njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu japokuwa nyekundu. Kwa hiyo ile kusema nina dhambi leo, matatizo ni wengi, anakimbia akaombewa na mchungaji fulani. Biblia haijasema ukaombewa na mchungaji fulani, ni wewe mwenyewe. Maana Mungu ameita wote, njoni tusemezane, hajasema waje wachungaji, hapana, ni wote. Mwingine anasema akaombewe na mtume fulani. Biblia haijasema akaombewe na mtume. Yesu aliwaambia, ninawaambia wote haya, kesheni. Unasikia? Akasema ninawaambia wote kesheni mkiomba. Mwingine anakimbia akaombewa na nabii. Haijasema ukaombewa na nabii. Mwingine anasema akaombewa na askofu. Biblia haijasema akaombewa na askofu. Inasema uinue kinywa chako mwenyewe mbele za Mungu. Kuna imani wanaoamini kwamba mkifika kanisani wote muombe kwa pamoja sala moja, wengine Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, wengine sala ya imani ya mitume, wengine sala ya watakatifu. Biblia haijasema vile. Je, kama kwamba mmefika hospitalini, wengi tumefika hospitalini, umepeleka mgonjwa ama wewe mwenyewe unaumwa, amna mtembelea mtu hospitalini. Je, wote wako wanasema wanafika kwa daktari, wanaongea tatizo moja, wote tunaumwa kichwa. Daktari angejua hii ni tauni, angetaarifu serikali, jamani, kumekuja tatizo la watu kuumwa kichwa wote. Ukifika hospitali ni kila mmoja anaeleza tatizo alilo nalo. Mwingine anasumbuliwa na jino, mwingine jicho, mwingine tumbo, mwingine mifupa, mwingine na tatizo hili. Kila mmoja ana tatizo lake ili ahudumiwe na daktari. Kwenye mambo ya biashara, wakifika kwenye biashara watakutania hapa watu wengi. Hawatasema wote tunataka sukari kwa sababu mmoja amesema sukari, hapana. Ni kila mmoja anaeleza hoja yake, ni nini amekwenda kununua pale dukani. Sasa sisi leo wengine ni bahati mbaya, wakiwa kanisani wanasubiri sala ya pamoja, Baba yetu uliye mbinguni. Hiyo ni Yesu alifundisha. Aliposema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, alikuwa na maana ya kufundisha kwamba huyo Baba yuko mbinguni atukuzwe, alafu tujue kufanya mapenzi yake duniani. Unasikia? Akasema tujue kutimiza mapenzi na tuweze kusameheana. Unanisikia? Ni Yesu alikuwa anafundisha. Uko mgonjwa, unaumwa, unaanza Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ah, hiyo haisikiwi. Hapo ni Yesu alikuwa anafundisha. Je, mtu anasema sina kazi, mwanafunzi amemaliza chuo, Ametoka chuo anakwenda kutafuta ajira, anakwenda kumwomba Mungu, Mungu naomba ajira, sala yetu ya Baba yetu uliye mbinguni. Ni anasema ile hoja kama Mungu naye sina ajira, nipate ajira. Kama ni kijana anahitaji kuoa, tena kwa vijana wengi ndio wanaokosea. Kijana badala ya kuomba mke anaomba mchumba. Mungu unipe mchumba, unipe mchumba, unisikie. Utapewa wachumba sita, maana lile unalolikiri mbele za Mungu unalohitaji ndio atakalokupa. Ukisema wachumba, ni Mungu hakupi mke, anakupa wachumba. Utakuwa unaposa uchumba, unaishia njiani, unavunjika. Si ulisema wachumba? Utaposa mwingine, uchumba utavunjika, maana ulisema mchumba. Kwa hiyo unasema Mungu nipe mke wa kufanana na mimi, wa kuchukuliana na mimi. Mwingine binti anasema Mungu nipe mke. Kumbe usichague kabila wala rangi wala mwingine, Mungu munipe mke wa muonekano. Hayo ni maombi ya kukosea. Mungu nipe mke wa kabila langu, ni maombi ya kukosea. Maana utapata wa kabila yako ambao mtashindana. Mungu nataka unipe mke wa kufanana, kwa sababu Ibrahimu alipewa wa kufanana naye. Adam kwenye bustani ya Edeni alipewa kufanana naye. Unaambia Mungu, mke wa kufanana mimi atakaye niheshimu na kunitii, atakaye niheshimu na kunitii. Kama ni binti, mume atakaye niheshimu na kunitii. Biblia inasema haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Yaani hoja zenu zipeleke mbele za Mungu. Sasa basi, kwenye maombi unamuuliza Mungu kisha kujitakasa, hasa kabisa maombi ya kwenda kufunga, ya kwenda kufunga na kwenda kufundisha kuomba na kwenda kufundisha kufunga. Maombi ya kwenda kufunga ndio Biblia inasema yaliyo ya Mungu anayetoa ni Mungu mwenyewe, kilicho cha Mungu anachotoa ni Mungu mwenyewe. Kwa Injili ya Yohana sura ya 14, nilicho nacho ndicho nikupacho, niwapacho mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Kwa hiyo sasa ukimaliza kutaka ndio unadai, maana Mungu ndiye anayetoa kilicho chake. Unamwambia Mungu, niwezeshe kuwa mwombaji, maana Yesu ndiye aliyekuwa mwombaji. Mungu niwezeshe, unakuwa unaidai Mungu niponye na usingizi. Utakuwa mtu tegemezi mpaka lini? Kwenda kwa mtu unaambiwa leta 300,000 uombewe. Nabii huyo nakwambia 200,000 ni kuombea maombi special. Manabii na mitume msipotembea kwenye kweli la Mungu ni jehanamu. Hata mngejihalalisha, ni mtu mfundishe kutoa, atatoa kwa kiasi chake, usimpangie kutoa. Nakumbuka nikafika Dar es Salaam, mtu mmoja mtoto wake alitaka kujiua, akakimbia kwa nabii, akasema mtoto wangu anataka kujiua. Alikuwa ni mwanamke huyo mama. Mume wangu alinikimbia kwa sababu ya kuharibu mimba. Watoto wane walikufa, ila wa kwanza ndio yupo. Naye anataka kujiua, niambia mama, nasikia sauti ya kujiua. Alipoenda kwa mitume, kwa nabii, akaambiwa apeleke milioni 50 za kuombewa mtoto asijiue. Unaona uharibifu, udanganyifu huo. Akaenda benki akadraw milioni 50 akapeleka kwa huyo nabii. Alipompelekea bado mtoto alisema anataka kujiua. Akawa toka wiki 3 hayupo, anasema anataka kujiua. Anasikia sauti, nenda ukajiue. Ilibidi aende polisi akamshtaki yule nabii. Alipoitwa, alipoenda, kwa sababu hazikuwa na stakabadhi, alirudisha milioni 10, milioni 40 ikapotea. Wahubiri mnaohubiri, msiposimama kwenye kweli, mkifanya biashara ya Biblia ni jehanamu. Kwa hiyo Mungu anawahitaji mitume na manabii watubu, watembee kwenye kweli yake. Anahitaji wachungaji na maaskofu watubu, watembee kwenye kweli yake. Mungu anamhitaji kila anayeliita jina, Bwana anasema kila anayeliita jina la Bwana atubu ili atembee kwenye kweli yake. Sasa hatutumii nguvu zetu wenyewe kutembea kwenye kweli ya Mungu.
Ni kwamba anayetuwezesha tutembee kwenye neno lake, kwenye kweli yake ni Yesu mwenyewe. Tatizo leo tumeangalia tutembee kwenye madhehebu yetu, ndio upungufu wetu. Kila dhehebu lina imani yake tofauti. Biblia haijatuambia vile, japokuwa dhehebu lipo kwa sababu limesajiliwa itambuliwe na serikali, tujulikane kwamba tunaabudu kupitia dhehebu gani na katiba yetu na miongozo ni nini. Lakini hasa sio mpango wa Mungu. Kwa hiyo dhehebu ni yametugawa hapa duniani. Biblia mpango wa Mungu tuwe watakatifu. Biblia inasema roho moja, imani moja, baba moja, ubatizo mmoja. Sasa kama ubatizo ni mmoja, kuna wanaobatizwa kwa jina la Yesu tu. Kama ni ubatizo mmoja, wanaobatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Unaona, na ubatizo kwa tofauti. Kama ni ubatizo mmoja, wengine wanabatizwa kwa jina la Baba na la Yesu, wamemaliza. Mwingine anabatizwa kwa chumvi, mwingine kwa bendera nyeupe, mwingine anabatizwa kwa moto. Unaona tofauti ilivyo ya imani. Sasa ni hivi, imani tuliyo nayo tuiweke kando, tuifate imani ya Kristo Yesu ambayo ni neno lake. Tumwambie Mungu, tulete kwako, tumekosea, tutengeneze upya, tutembee kwenye neno lako. Tunamwangalia Nabii Musa kutoka Misri kwenda Israeli, Kanani. Ni waliotoka na Mungu kwenye mafunuo, maono makubwa ambayo hayapo leo. Na aliyetembea na Mungu na aliye kuliko ambao hawapo leo, na miujiza ambayo haipo leo. Leo ni maneno tu. Kweli nayeongea ninyi, nimeona miujiza ya wao ya vipofu. Kweli nimeona vipofu kabisa, bubu vizuri nimeona. Wenye matende nimeona baadhi ya vipofu na wafu waliofufuka nimeona, lakini ni ile ya mmoja mmoja. Tena zamani ilikuwa ni afadhali kuliko leo. Na wao walitembea wakiangalia ishara walizoziona za wingu, moto likiwaka usiku, moto, nuru ya moto inawaangazia mchana, wingu na chakula cha bure, mana inashuka wa kuifanyia kazi. Mavazi yao wanakuwa nao ndio vazi la Yesu, kwamba akitengenezewa nguo za kitoto, kama kijana wa kiume amezaliwa mtoto wa kiume anakuwa navyo, kanzu anakuwa nayo, viatu anakuwa, kama ni binti ni hivyo hivyo. Kwa hiyo wakalizika, lakini hawakulisikiliza neno la Mungu. Musa na Mungu anamwambia nini Musa? Wakalizika na ishara wanazoziona, wanakula chakula bure, wanaona wingu, wamevuka bahari ya Shamu, unaona, lakini ajabu hawakufika. Na sisi ni hivi kwa sababu kwamba hatutaki kuangalia neno la Mungu inasema nini. Tumeridhika na majengo ya makanisa, tumeridhika na kwaya zilizomo humo, na taratibu na magari ya wachungaji na majoho ya kuvaa makanisa. Huyo siye Mungu aliye hai. Kanisa leo tuzitafakari njia zetu, tukasemezane na Mungu wetu upya, kwamba tukiri kama tu ambavyo tungekiri kwenye mambo ya dunia kwamba lina upungufu wa mambo fulani. Unaona? Kwenye familia mama angesema sukari imeisha, ajua familia wamepungukiwa sukari. Baba angesema mshahara umeisha, sijapata mshahara mwingine, tumepungukiwa pesa. Sisi kusema kwamba tumepungukiwa kwenye mambo ya Mungu, ndio tuko mbali na hayo. Kujihalalisha kwetu kumesababisha kanisa lipotee. Shetani amelipoteza kanisa kuanzia Marekani. Wazungu waliotuletea imani za Kikristo wako wapi leo? Leo ndio wenye ushoga, kusaga na kutembea uchi, ndio wanaohalalisha ushoga. Wazungu waliotembea neno la Mungu Ulaya wako wapi leo? Leo shetani alivyowavunja wazungu na kuwavunja kwa mambo ya rohoni, ameiharibu Afrika, ameliharibu kanisa. Haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu japo kwa nyekundu kama zitasema, tumwendee Bwana Yesu. Mungu tusamehe, tumeshakatoka kwenye neno lako. Tumefundisha kwa sababu maneno yetu tuliyosema na watu na kuwasadikisha makanisani wanaenda mbinguni, kumbe hawaendi. Kila neno lisilo maana, Biblia inasema mtu atatoa hesabu yake siku ya mwisho. Kwa maneno yetu mengi tulionayo tutahukumiwa kutokana na hayo maneno yetu. Amani ya Bwana Yesu iongezeke kwenu. Leo wachungaji zimekuwa porojo makanisani. Nikahudhuriwa, nikawa nimealikwa semina moja mkoani, kanisa moja la mkoani, nikiwa madhabahuni, mhubiri wa injili mkutano wa nje akahubiri akisema, shetani alipokuja Nikampiga ngumi ya rohoni, akaanza kupiga ngumi madhabahuni. Akaja nikampiga, nikampiga. Hiyo ndio injili ya mbwembwe tulio nayo ya mikogo ya, hiyo ni injili ya kipepo. Anasubiri sadaka hapo. Na bado wana kanisa leo, kwa sababu wako wapi ambao wangesema kwenye kweli, wafundishe kweli, wafundishe watumishi wa Mungu watembee kwenye kweli? Wako wapi leo? Ni mizaha kanisani, ni mizaha makanisani. Leo ni kwaya. Kwaya, kwa sababu kwaya wakati mwingine ibada ni kwaya tano, watasukuma na sisi hatujaimba kwa sababu kanisa fulani kwaya ya fulani imependelewa. Kwaya tukiwa na dhambi na kuimba kwetu ni kelele mbele za Mungu. Mungu hasikii mizaha. Biblia imekataa kwenye Amosi, imesema ondoeni kelele zenu, sitaki kusikia. Unaona? Watu wengine tungejali makusanyiko ya kidini, Christmas, Pasaka ama sikukuu fulani. Mungu haangalii hayo, hayuko huyo. Mungu anaangalia moyo ulio mtakatifu aliyesamehewa dhambi akatembea na kweli. Turudi kwa Mungu, tumwambie Mungu tufinyange kwa upya, tutengeneze kwa upya. Biblia inasema uniumbie moyo safi, uifaye kutulia roho iliyotulia ndani yangu. Utakapoenda kuomba upate kibali mbele za Mungu. Mwambie Mungu nifundishe kuomba. Luka sura ya 11, wanafunzi wakamwambia Yesu kwa Injili ya Luka sura ya 11, Bwana utufundishe sisi kusali kama vile Yohana Mbatizaji alivyowafundisha wanafunzi wake. Walitaka, japokuwa wale walitoka kwenye imani za Mafarisayo, sorry, waabudu siku ya Jumamosi, waliyajua mambo ya Jehova, lakini walipofika kwa Yesu wakataka wafundishwe kwa usahihi, kwa uhalisia namna ya kuomba. Ndio akawaambia, semeni Baba yetu uliye mbinguni. Yaani wamwone Mungu kama ni Baba. Unaona? Zamani walimuona tu ni Jehova Bwana ambaye ni mkubwa sana. Wana kumbe baba wana uhusiano wa karibu na watoto. Unaona? Kwa hiyo na sisi tumuone Mungu wetu anataka tuhusiane naye, uhusiano wa karibu kama mzazi wetu wa mambo ya rohoni. Tunamwambia Mungu, nisamehe, samehe dhambi zangu, nifutie hatia zangu, nitakase kwa damu ya mwana wa Yesu, unioshe niwe mweupe. Asante umenisamehe. Tunadai Mungu, maisha yangu yote nisikutende dhambi. Unadai nguvu ya kutokutenda dhambi. Leo kanisani tunaposema eti tumeokoka ndio kwenda mbinguni tuna Mungu, hapana. Waliookoka waendi, sio hivyo. Haina maana hiyo, na Biblia haikusema hivyo. Wokovu una tabaka, wokovu una taratibu. Sio kujiita umeokoka ndio umekuwa na uhusiano na Mungu. Sio kujiita umeokoka. Na walevi wanasema kama umeokoka, akisema mlevi nimeokoka, utampiga faini, utamshtaki polisi kwa sababu amesema ameokoka. Wanaodai wameokoka ndio wamemkataa Yesu leo, ndio wamejaa magerezani huko. Ni wezi, ni wazinzi, ni wachawi, ndio wanasema wameokoka. Mbinguni wanaingia ni watakatifu walioacha dhambi, waliosamehewa. Kwa hiyo tunadai ule msamaha. Unaomba kwanza msamaha kwa Mungu, umwendee. Cha kwanza kabisa udai msamaha. Ukimaliza ya pili unasema unashukuru, asante kwa kunisamehe. Ya tatu unamwambia Mungu, niwezeshe maisha yangu, sio ukimbie kwa mtu, niwezeshe maisha yangu nisitende dhambi tena, unilinde. Maana ni Yesu ndiye aliyeshinda dhambi msalabani. Kwa hiyo ashusha ushindi wa dhambi. Ni hayo ndio ya kuomba. Tunakimbilia kuomba magari, tunakimbilia kuomba manyumba, tunakimbilia kuomba ajira, vitu tofauti vya duniani. Na mtu huyo huyo aliyeomba vitu mahitaji ya Mungu amempa, lakini unamkuta ameacha na wokovu. Kwa sababu hatujui kuomba ulinzi wa dhambi. Biblia inasema jilindeni. Haya niwaambieni wote, jilindeni. Kumbe kujilinda na dhambi ni kumhusisha Yesu mwenyewe aliyeshinda dhambi, kwa sababu kwenye ulimwengu wa rohoni hatuyaoni mapepo hapo angani yanapojiandaa kumwangusha mtu, kumtendesha, hatuyaoni kwa sababu ni kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unakuta tu mtu aliyekuwa anatembea Mungu ameshaanguka, ameshakengeuka. Kwa hiyo unamwambia Mungu nilinde na dhambi. Kwa hiyo sasa pepo akija kuleta dhambi kwa mteule anakuta ulinzi upo wa kutokutenda dhambi. Amani ya Bwana Yesu iongezeke kwenu. Tulidai Ili tutoke kwenye dhambi, kanisa la leo itoke kwenye dhambi, ni kutakaswa kwanza na kuomba ulinzi wa dhambi. Ndio namwambia sala, Mungu niwezeshe kutembea na wewe maisha yangu yote nisikuache. Ndio sala ya Baba yetu, usitutie majaribuni. Kwenye usitutie majaribuni, ndio hiyo kwamba Mungu niwezeshe kutembea, nipe ule uwezo wa kimungu wa kutembea na wewe siku zangu zote, maisha yangu yote, nisikutende dhambi, nisichoke. Kwa hiyo kwa njia hiyo, kwa sababu hatujui kesho itakuwa nini. Mwanadamu hajui saa moja kwenye maisha itatokea nini kwenye saa moja. Kwa hiyo hata kama ni jaribu kubwa linakuja juu yako, ulimwambia Mungu nadai, Mungu niwezeshe kutembea nawe maisha yangu na nisikuache. Likija jaribu humwachi, kwa sababu atashusha lile lile ulilomwomba. Kwa Bwana sema takeni karama zilizo kuu. Kumbe kama iliyo kuu ya kwanza ni kushinda dhambi. Muujiza wa pili, wa kwanza ni kusamehewa, wa pili ni kushinda dhambi. Wengi akisamehewa leo, kesho amerudi dhambini, kwa sababu hakuomba ulinzi wa dhambi. Muombe Mungu awezeshe msitende dhambi. Muombe Mungu awashindie dhambi. Mtu anasema Mungu nilinde na wachawi, nilinde na wachawi, eneo la wachawi. Kweli Mungu atakulinda na wachawi, lakini dhambi ikija inakuangusha, kwa sababu Mungu anasikia unalo, anajibu hilo hilo. Mungu nilinde na wajambazi, ni kweli anakulinda na wajambazi. Dhambi ikija inakuangusha, kwa sababu hukuomba ulindwe na dhambi. Biblia inasema itamfaidia nini mtu akipata ulimwengu wote akajizuru akapoteza nafsi yake? Vya duniani tunavyo visumbukia, lakini tumeacha mambo ya Mungu. Wachungaji na maaskofu, ni Yesu anarudi. Manabii na mitume, ni Yesu anarudi. Mtatoa hesabu, mtatoa hesabu. Mlihubiri kirahisi, mkahubiri kwa mizaha. Mahubiri ya leo ni upate pesa, utajirike, uwe na mwonekano, uwe na nyumba ya kifahari. Nyumba sio dhambi, pesa sio dhambi, gari sio dhambi, ila majumba mengi mliyoyapata kwa ajili ya kuhubiri yatawapeleka jehanamu. Sio mpango wa Mungu. Nyumba zetu ziko mbinguni, duniani ni nyumba za ziada. Biblia iliposema ninaenda mbinguni kuandalia makao, nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, ilikuwa ni kweli. Hapa duniani tuko wasafiri. Sasa nyinyi wachungaji na maaskofu mnaohubiri, mumesahau lengo lenu. Hamwezi kuwaombea watu tena. Kwenye kweli mnatamani pesa ya aibu. Biblia kwenye Petro imesema pesa ya aibu. Kwa hiyo wana kwa mali kwa pesa, Timotheo, pesa ya aibu. Tumetoka kwenye mpango wa Mungu. Mbinguni humutishi Yesu kujisema mchungaji. Humutishi, humshitui pepo kusema kwamba wewe ni askofu. Linakuona wewe ni mavumbi. Biblia inamwona mtu ni mavumbi. Mbingu inakuona mtu ni mavumbi. Pepo kuzimu kuna mwana mwanadamu ni mavumbi. Wachungaji na maaskofu, mitume na manabii, murudi kwenye kweli ya Mungu ili Bwana watengeneze, awatumie kwa upya. Yesu amekaribia kurudi. Yesu amekaribia kurudi kuliko mawazo yote ya mwanadamu, kuliko ambavyo mwanadamu angeweza kuelezea. Yesu amekaribia kurudi, na utatolea hesabu ya maneno yote uliongea, ya mahubiri hayo ya mizaha uliyosema. Leo mchungaji akisimama kuhubiri, anataka kanisani watu wacheke. Kuchekesha, kuchekesha ni mizaha, utahukumiwa kwa ajili ya mizaha. Kwenye Mwanzo mpaka Ufunuo haipo sehemu nabii alihubiri wakacheka, haipo sehemu kuhani alihubiri wakacheka, haipo sehemu Yesu alihubiri wakacheka, haipo sehemu mitume walihubiri watu wakacheka. Walihubiri, walipohubiri neno la Mungu liliwachoma, walikasirika na kuwaponda mawe, liliwaumiza, maana liliwashtaki. Aidha walitubu dhambi zao. Ni mambo tu mawili, haipo ya kucheka. Ya kuchekesha wahubiri, munaenda kudaiwa, hiyo ni mizaha. Biblia inasema usikae kwenye baraza la wenye mizaha. Leo neno la Mungu limekuwa la mizaha.
Wakati mwingine tunahubiri kwa ajili ya kusifiwa. Kusifiwa, asifiwe ni Mungu peke yake. Leo tumechukua utukufu wa Mungu. Njooni tusemezane, mwambie Mungu, niumbie moyo safi. Mungu, nipe macho nisitamani dunia wala na mambo yake. Tamaa ni amri ya 10, inasema usitamani. Leo tunasema tunaenda mbinguni, tumeitamani dunia. Dunia imejaa kanisani, dunia iko kwenye malango ya nyumba zetu. Ni mtu ni akili ya uchumi kuliko maelezo. Ni usiku na mchana nawaza kutajirika. Ole wetu. Sisi tunatembea tunafikiri tunaenda Kanani, kumbe hatufiki Kanani, tunaishia jangwani. Tumwambie Yesu Mungu wetu atusamehe na kuturudisha kwa upya. Amani ya Bwana Yesu pamoja nanyi, kwamba kanisa lako Mungu lirudishe, urudishe watu watembee kwa neno lako. Hayo ndio maombi. Mungu, kanisa lako lirudishe kwenye msingi wa Kristo. Biblia inasema amejengwa kwenye msingi wa mitume na manabii. Anaposema amejengwa kwenye msingi wa mitume na manabii, sio hawa mitume wa maji na mafuta, hapana. Mitume ni Agano Jipya. Agano Jipya liliandikwa na mitume kwamba tumejengwa kwenye Agano Jipya. Manabii ni Agano la Kale, ndio waliotumiwa na Mungu sehemu kubwa kuandika Agano la Kale, ili kwenye Agano la Kale na Agano Jipya tuangalie, tutembele neno la Mungu hilo. Amani ya Bwana Yesu pamoja na ninyi. Mungu, epusha magonjwa watu tunapokuwa watumishi wa serikali, wanani wa hospitali wote, kwamba wamekuja wataalamu kutoka wapi kupima afya zetu, si ndio walokole maaskofu. Unamkuta pale na kitambi na gai la heshima, mlokole na mchungaji na wamekwenda kuchunguza afya. Kweli sio jambo baya, ila udhaifu ni hivi, huyo Mungu wetu atuponyaye anayetuondolea magonjwa yuko wapi? Kumbe anaonekana na watu wanaomba bila kuchoka, wanaokesha kwenye maombi. Ili hospitali tuziachie watu wenye imani ndogo, wenye imani ndogo tuziachie. Wacha Mungu, chakula chao ilikuwa ni miujiza. Leo watu wamekwenda kwenye miujiza ya maji na mafuta. Wakati ule walikwenda kwenye miujiza ya power of God. Uganda walisema fire of God. Huu muujiza wa power of God ulianziwa na Ray Daman kutoka Australia. Ni mtu alitoka na pepo inaitwa Junjan. Hilo pepo Junjan ilikuwa na uwezo wa kupuliza. Akipuliza pepo mwingine anaanguka, akavuviwa. Kweli alifanya miujiza. Ndio ikawa power of God, power. Mtu akianguka chali eti ndio muujiza. Wengine eti anaenda Yerusalemu. Anaenda Yerusalemu kwa kuanguka chali. Mbwembwe zimekuwa nyingi makanisani kwa kukosa nguvu ya kumtafuta Mungu. Mbwembwe zetu hizo tutahukumiwa. Mwisho tumeenda kwenye maji ya upako na mafuta kwa sababu ya kukosa kumtafuta Mungu. Turudi tukamwangukie Mungu wetu, tumwambie Mungu utuponye na usingizi. Unaambia Mungu, shetani silaha kali kubwa ya kumwangusha Mkristo ni kutumia usingizi. Wafanyakazi wa shift unakesha usiku, wanaendesha magari, wanakesha wako kwenye mitambo, wanakesha wako kwenye viwanda, wanapata pesa. Leo huyu mteule ambaye atapata malipo mbinguni ambiwa akesha akiomba hataki. Hatulipwi mbinguni kwa ajili ya kuwa na majumba mengi duniani, hiyo umepoteza muda wako. Hatulipwi mbinguni ulikuwa na pesa duniani, hizo zitateketea, maana Biblia inasema dunia vyombo vitapita na tamaa zake zitapita. Tutakacholipa mbinguni, tumeombea watu na kuwafundisha watembee kwa kweli ya Mungu. Mambo mawili, unaanza kuomba. Yesu alikuwa mwombaji, alikesha kwenye mlima wa Mzeituni ili Mungu amjaze nguvu ya kwenda kukutana makutano huko nje. Leo wanakesha kwenye TV, wanakesha kwenye smartphone, ndio watumishi. Wanakesha kwenye remote, yani anabadilisha hiki na hiki, anakwenda kuzunguka na gari mjini huko. Hataki kukesha na mtafuta Mungu kwa ajili ya lile kundi. Hatujahubiri inavyopaswa, hatujapata washirika inavyopaswa. Turudi kwa Mungu akatujenge upya, tumrudie Yesu wetu akatutengeneze kwa upya. Tumwambie alijenge kwa upya kanisa, aponye dhambi. Ya kwanza aponye dhambi, Aponye magonjwa, aponye mauti, aondoe tauni, aondoe ulemavu, aondoe faraka makanisani, aondoe tamaa. Tumrudie tukaanguke kwa Mungu wetu. Amani ya Bwana Yesu iwe pamoja nanyi. Biblia imesema njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu. Amesema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kama tutatembea kama Biblia inavyosema, hii dunia tunayopapatika nayo ni kitu chepesi, itakuwa bustani ya Edeni kwetu. Dunia kibiblia, vitu vilivyomo duniani ni vyepesi. Chaguo la kwanza ni tutembee na Yesu na neno lake kwanza. Vitu vya dunia vitatufata kirahisi, tutajishughulisha kwa kazi kirahisi tu vitakuja. Sisi ambavyo tumetembea sasa tukifuata vitu vya dunia kwanza, ndio aibu ya kanisa la leo. Haya, njoni tusemezane. Neno la Mungu inasema vile, watu wa Mungu, tumwambie Mungu, niwezeshe, nipe uwezo wa kufunga siku 5, ponya tumbo langu nisione njaa kwenye maombi, ili usifunge huko na kunywa maji, umeharibu saumu. Mungu ponya nisiugue asasi dai, nisiugue asasi. Shetani ushindwa kwamba analeta asasi, anakupa hofu ya asasi. Na utakatoto kama miaka 12 nina asasi, paka unashangaa ana asasi. Ni tauni ambayo ni pepo, ushindwe kumtafuta Mungu. Mungu zuia asasi, niwezeshe kuomba, ni utafute uso wako. Mungu anaonekana na waombaji, anatenda mambo makubwa ya unabii mkuu kwa waombaji. Niwezeshe, niponye, niwezeshe. Usiingie moja kwa moja kufunga siku 5. Anzia masaa 12 uje masaa 24. Mungu niwezeshe, mwisho siku 2 kavu. Niwezeshe siku 3 mpaka 5. Miaka ya nyuma watu waliajiriwa kazini, lakini bado walifunga, kwa sababu Mungu aliwapa ule uwezo wake. Tudai uwezo wa kuimba. Amani ya Bwana Yesu pamoja na ninyi. Nyinyi wana kwaya, walimu wa kwaya, na mnaoitwa kwenye mikutano ya hadhara kwa kulipwa, ole wenu ni jehanamu. Mnaolipwa wenye bendi, mukaimbe mtumbuize, hamwende kwa ajili ya sifa ya utukufu wa Mungu, mnaenda kwa ajili ya heshima yenu ili mpate pesa, ni jehanamu. Mmeiuza Injili, mumeiuza Injili, ni jehanamu. Wanaoombea kwa pesa, jehanamu. Yesu hakusema vile na neno lake. Njoni tusemezane. Mungu anataka aseme na kanisa leo, atueleze upungufu wetu uko wapi. Roho Mtakatifu atueleze upungufu wetu ili turudi kwenye utimilifu, tukatembelee ili tumjue kweli. Tutaisikia sauti yake, kwa sababu Mungu kama Baba huwaga kweli anatoa sauti ya kuongea na mtu kabisa. Sio kwamba mapepo tu ndio yanaongea na watu, hapana. Na Mungu kama Roho alimwambia hata Nikodemo kwenye Yohana sura ya 3, akamwambia upepo unaposafi unaisikia sauti yake, hujui unakotoka na unakokwenda, lakini sauti yake unaisikia. Na upepo nguvu unaweza kukuta umezua majumba hata miti. Kuna sauti ya Mungu mtu anaweza kuisikia, ila ni yule mwombaji anayetembea neno la Mungu. Amani ya Bwana Yesu iwe pamoja na ninyi. Kwa hiyo ninakwenda kumaliza na ninakwenda kuomba ili Mungu atuponye na dhambi, atuponye na mashaka, atuponye na kusitasita, atuponye na ubishi, atuponye na uvivu. Shetani wengi amewapa roho ya uvivu. Huna muda wa kusoma Biblia. Muda wa kwenda kanisani ni Jumapili, wakati mwingine Jumapili na kushinda. Muda wa kutafuta pesa hulali mpaka na usiku. Muda wa kwenda kanisani hauna. Ukienda na penye kwa mashaka masaa 2 utoke. Masaa 2 ni muda mdogo mno kwa Mungu wako. Kwa hiyo mwana anataka aimbe afurahishe watu. Hajaimba nyimbo za kugusa uso wa Mungu. Hajaimba nyimbo za kugusa uso wa Mungu. Tutoke kwenye dhambi zetu, tutoke kwenye kiburi cha uzima ambacho shetani ametupa, kiburi cha uzima na kujihalalisha. Tumwende Jehova Mungu aliye hai, atatupokea. Amesema njoni Kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, atatupumzisha. Hii ubishi atupumzishe na ubishi, atupumzishe na kiburi cha uzima. Leo kanisa lina kiburi cha uzima. Maisha yako mwambie Mungu, nisitende kwa kiburi, maana kanisa leo limejawa kiburi. Shetani alitenda kwa kiburi mbinguni, hakuiba wala hakuzini, hakudhulumu mbinguni, hakukwepa kibanda akavunja. Alikuwa na kiburi cha kushindwa kutimiza mambo ya Mungu aliyoamba. Na sisi Mungu, Mungu nisiwe na kiburi. Mungu nisipende pesa. Kupenda pesa, Biblia inasema kupenda pesa, sio pesa ni dhambi, kupenda pesa. Mungu niepushe na uzinzi. Mapepo ya matatu ndio yanasumbua dunia. La kwanza kiburi cha uzima. La pili pesa, la tatu uzinzi. Mungu niepushe na kiburi. Namwambia niepushe na kiburi, ili uweze kupondea, kunyenyekea, ili utakapoambiwa uitii neno la Mungu. Amani ya Bwana Yesu pamoja nanyi. Ninakwenda kuomba. Bwana wape amani wasikilizaji. Bwana wape kuguswa na hili neno. Bwana awape utendaji, awape kuelewa na kutembea na yeye, maana ni Yesu anakuja. Mbingu ijae watu, kuzimu kuwe tupu, lakini ni nguvu ya maombi ya mteule itumnyang'anye shetani watu. Biblia inasema alipopaa juu aliteka mateka kwa hapo wanadamu vipawa. Viko wapi vipawa kama Efeso inavyoeleza leo? Ambavyo leo kanisa vipawa viko wapi? Viko wapi vipawa? Kumbe hii tumekosa kuomba kwamba tukamwangukie Mungu. Mungu, rudisha vipawa na karama kwenye kanisa lako. Rudisha miujiza ya kibiblia kwenye kanisa. Haya tuyadai sisi wenyewe kama kanisa. Tuondoke kwenye remote na TV. Tuondoke kwenye smartphone. Muda mwingi upo kwenye smartphone. Muda mwingi uko kwenye kushabikia mipira. Wale wanaona ushabikia mipira ni jehanamu. Utashangaa. Mchezo wa mpira ulivumbuliwa na Wayunani miaka ya nyuma. Ulivumbuliwa na Lusifa mwenyewe ili wengi wakalia mipira wasipate muda wa kuabudu, wasipate muda wa kusoma Biblia, wasipate muda wa kwenda kanisani, wasipate muda wa kushuhudia. Kwa hiyo ulianzia, ulivumbuliwa Uyunani kule. Kwa hiyo ukaboreshwa na Waingereza. Leo kwenye mipira watu wamejaa kuliko mkutano wote wa Injili. Unaona, tumelala usingizi, wachungaji na mikoti na majoho, eti tunaenda mbinguni. Haipo mbingu ya kupokea watu wapuuzi. Haipo mbingu ya kupokea watu wenye mizaha. Hatuendi mbinguni kwa tiketi ya ulokole. Hatuendi mbinguni kwa tiketi ya uaskofu ama uchungaji ama utume ama unabii. Tulishinda dhambi, tulitubu dhambi, tukasamehewa dhambi, tukatembea na neno la Mungu bila dhambi. Tumehakikisha tumeombea watu wameokoka, tumeombea watu wamesimama. Sio waokoke tuwache warudi dhambini. Wamwamini Yesu waokoke na wasimame. Tunafanya mikutano mingi, watu wanakuja makanisani, lakini bado hawajabadilika, maana wanakuta nguvu ya kuwabadilisha kanisani haipo. Mungu, ondoa dhambi kanisani. Ndio maombi yetu. Mungu, kanisa watubu wachawi, wazinzi, waliokaa, wenye kudhulumu, matapeli, waongo, wasengenyaji waliojaa kanisani, na wachungaji hewa, wachungaji matapeli. Ponya kanisa lirudi kwenye mpango wa Mungu. Changamka kuomba hilo na kumwambia Mungu, amani ya nchi yako. Usilisahau hilo. Maana imesema kwenye Yeremia amani, imesema kwa hiyo Korinto, kwenye Timotheo amani. Mataifa mengi yanakuwa na matatizo kwa sababu hakuna wa kuombea amani. Matatizo yanayotoka kwenye mataifa kwa sababu hawapo wa kuombea amani. Muda mwingi ni kwenye video, kwenye mpira, nakuta ndio mchungaji huyo mlokole amewasha gari kwenda kwenye mpira, anachangia mpira. Hayo ni ya watu wa duniani. Hutakataa yasiwepo, ila ni ya watu wa duniani. Waachie hao wenye mambo yao. Wewe unaofuata kwenye msingi wako, maana hao mshahara wao ndio ni dunia, watafunikwa, watateketea pamoja na dunia yao. Wewe unatakiwa kwenda mbinguni.
Usimame kwenye mpango wa kimungu wa mbinguni. Mbingu ni kwa ajili ya wateule, ni kwa ajili ya waliotakaswa na kutembea na neno lake, sio ya wenye mizaha, sio ya wenye mbwembe. Mbingu sio kwa ajili ya wanaojiita walokole. Mbingu haipo hivyo, hawaingii walokole, wanaingia watakatifu waliotembea neno la Mungu. Amani ya Bwana Yesu pamoja nanyi. Ninakwenda kuomba sasa, ninakwenda kuomba. Umesikia hii sehemu, ukamtafute Mungu, ujipime uko wapi, ili umwambie akurejeshe kwenye kweli, akurejeshe kwenye upya, akusamehe na akuponye, aponye kusitasita kwako, aponye kusitasita, aponye kufadhaika, aponye usiwe na imani ya kutegemea mchungaji na askofu na nabii. Usimame kwa miguu yako mbele za Mungu, ambe Mungu, niwezeshe kusimama kwa miguu yangu kuliangalia neno lako. Amani ya Bwana Yesu iwe pamoja nanyi. Tunakwenda kuomba, tujitakase kwanza. Sema, Baba Mungu wa mbinguni, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Mungu, unisamehe dhambi zangu, ufute hatia zangu zote, nitakase kwa damu ya mwana wa Yesu ndiyo mwagika msalabani Kalvari. Wema na neema, huruma na msamaha zina wewe milele, unayewarehemu watu maelfu wakupendao. Asante Mungu Baba wa mbinguni, umenisamehe. Asante Baba Mungu wa mbinguni, umenisamehe. Asante Baba Mungu wa mbinguni, umenitakasa. Mungu Baba wa mbinguni, ninakushukuru. Ninaomba sasa ukaniumbie moyo safi, unifanye kushinda dhambi. Fanya watu wako Mungu uliowaita, uliowaumba kwa sura yako, ukawafia msalabani kwa Yesu Kristo Bwana kushinda dhambi. Shusha nguvu ya kushinda dhambi, shusha neema ya kushinda dhambi. Wafanye watembe katika neno lako Jehova, watembe katika neno lako, wasikengeuke tena. Shusha miujiza katika kanisa lako, shusha, vunja nguvu za uchawi na uganga na ulozi kanisani, vunja kiburi cha uzima kanisani, vunja uzinzi na uasherati kanisani, vunja udanganyifu na mafundisho ya kiprojo kanisani. Jehova, kanisa lako turejeshe kwa upya, turejeshe kwa upya. Kaye Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kumbuka rehema, ponya watu wako, wape kuelewa imani, wasogeza kwa amani kwako, wape imani ya Kristo Yesu, waondolee imani ya madhehebu na kanisa, waondolee imani ya dhehebu na kanisa. Mungu, tembe na watu wako, wape imani ya Kristo Yesu, waamini alichoamini Mungu, alichoamini Kristo Yesu, ili wakaione mbingu. Rehema na kweli zina mfalme Jehova, amani na kweli zina mfalme Jehova. Leta amani kwenye Tanzania, leta amani kwenye nchi yetu Jehova. Jehova, samehe taifa, samehe taifa, samehe taifa, rejesha kweli taifa, utembee katika haki yako. Neema na kweli na mfalme Jehova, kupitia jina la Kristo Yesu mwanao Bwana Mwokozi wetu aliye hai milele. Amina. Mbarikiwe, mbarikiwe wasikilizaji. Amani ya Bwana Yesu iwe pamoja nanyi. Amina.